Sehemu nyingine ambayo kwamba Muislamu unatakiwa useme hili neno hili ni pale ambapo kwamba umepata dhiki mno, waona hili jambo la kuumiza lishaingia sasa kwenye moyo wako la kukereketa, hujui ulitoe vipi. Angalia yule mwanachuoni Abu Jaafar as-Sadiq, yale maneno yake tuliyamnukuu mwanzo, tukasema, anasema vipi mu'min anapata hofu na ilhali ana neno linalosema hasbunallahu wa ni'mal wakil. Vipi anapata hofu? Maneno yake anaendelea mengine, anasema wa ajibtu, na namshangaa mno kwa yule ambaye kwamba liman ightama, atakayepata gham alhazan na huzuni, walam yafza ila qauli llah, asiyakimbilie maneno ya Mwenyezi Mungu anasema la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh-dhalimin. Una huzuni juu ya jambo wewe la kukera, sema la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh-dhalimin. Neno hili kubwa sana. Binadamu kwanza unathibitisha lile kosa lako, dhambi uliokuwa nalo mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Unajua sisi waumini tulivyo, mara nyingi ni wepesi mno kukimbilia kuyaomba yale tunayataka kabla hatujajikumbuka huko nyuma sisi tuna makosa gani tumemuasi Allah subhanahu wa ta'ala. Ni wepesi twakimbilia katika kile tunachokitaka, lakini lau kama twaisoma Qur'ani vizuri, twaiangalia, tutapata faida kubwa sana. Mwangalieni Nabii Suleiman alayhi salam. Leo tukimzungumza Nabii Suleiman, ni nabii ambaye kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amempa nguvu ya aina yake, ndege, sisimizi, wanyama wote, na mwanawe hivyo hivyo. Mwanawe akisabih, inna sakharna aljibala ma'ahu yusabbihna bilashiyi walishraq, akisema subhanallah, majabali nayo yanasema subhanallah. Wataira mahshura, na ndege vile vile wanasema vile vile subhanallah, wanasema. Sasa Nabii Suleiman pamoja kwamba na cheo chote na ufalme wote aliopewa, angalia alivyotaka kuja kuomba apewe neema na Allah, alianza vipi? Qala rabbi ighfirli, nisamehe kwanza. Anafuta madhambi yake kwanza kama yapo, kisha anasema vipi? Wahabli mulkan la yanbaghi li ahadin min ba'di, kwanza niondolee makosa yangu, kwa sababu huenda haya makosa yatanisababishia hichi ninachokuomba usinipe. Kwanza nisamehe ya Rabbi. Kwa ukiinua mikono ya Rabbi, nipe kile nipe kile, kwanza anza kuomba msamaha. La ilaha illa anta subhanak inni kuntu minadh-dhalimin. Na mkumbuke Nabii Suleiman aliposema kwamba rabbi ighfirli wa habli mulkan la yanbaghi li ahadin min ba'di. Anaendelea huyu mwanachuoni, tutarudi kwenye hasbunallah. Huyu Abu Jaafar anasema namshangaa mtu ambaye kwamba amepangiwa vitimbi na watu wamfanyie. Wewe wajua kuna watu wanataka wakufanyie vitimbi, wakufanyie mambo ya ovyo ovyo. Asema namshangaa mtu huyu akajistaslimisha, asikimbilie kauli ya Mwenyezi Mungu inasema wa ufawidhu amri ila Allah. Ukiona kuna mambo watu wanataka kufanyia matatizo, wewe sema tu wa ufawidhu amri ila Allah, kwa sababu aya ya mbele iliyotokea baada huyu mtu kusema hivi, huyu nabii, Allah anasema fawaqahu Allahu sayiati ma makaru, pale pale Mwenyezi Mungu akamuondolea yale ambayo kwamba wamempangia. Kama ile yule aya ya nyuma yake yule aliyosema Mtume Nabii Yunus, Dhannun, wa dhannuni idh dhahaba mughadiban fadhanna an lan naqdira alayhi fanada fi dhulumati an la ilaha illa anta subhanak inni kuntu min adh-dhalimin. Kilichotokea nini? Fastajabna lahu wa najainahu min al-gham. Sio kwake yeye tu, wakadhalika nunji lmuminin. Hivyo hivyo mumin akilisema hili neno akiwa ana ilmu lyaqini nalo, ana ainu lyaqini nalo, na ana haqu lyaqini nalo, kwamba ndivyo hivi kweli nikisema simtesti Mwenyezi Mungu, basi ujue Allah anasema wakadhalika nunji almuminin, hivyo ndio tunavyookoa waumini.